We mzee wa mababu,
Mambo imechemka
hey, kuliharibika kabisa, kuliharibika kabisa, na nilikwambia masaa yetu inaendelea kuyoyoma, wewe ukaniambia mwenda haraka ujikwaa. Wewe mzee wa mababu,
mzee, wajua haraka haraka haina baraka.
ulionaje wewe? Wewe unasema haina haraka, ulionaje kile kimefanyika?
Na mzee, chungana na mimi, nitakugeuza mbuzi wewe. Usijaribu kunisomea, nilikuwa nafuata utaratibu ya wazimu mizimu, na ukiendelea hivi hivi nitakugeuza mbuzi.
Mzee wa mababu,
Makosa si yangu
wacha tuongee ukweli, mzee wa mababu, tuongee ukweli. Wachanga saa yote kunishitua shitua, utanigeuza mbuzi. Kwani wewe ulitoka wapi ugeuzange wengine mambuzi? Wakati kazi inaharibika ugeuze wengine mambuzi, wakati shida zinatupata tugeuze kuwa mambuzi.
mzee. Nimekuita hapa kwa jambo la dharura.
Unakumbuka jana tumefanywaje? Tukiwa katika kazi tulifanywaje mimi na wewe?
Wajua siku zote mwenda pole hajikwai,
Ulijikwaa jana,
na kutangulia sio kufika.
ulijikwaa.
Mimi niko na utaratibu, japokuwa tu sasa kwa kuwa malkia hajamaliza kafara yake, hapo ndipo na kuna utata inayotokelezea hapo.
Mzee wa mababu, kumbuka wale watoto jinsi nimefanya shughuli, nikajaribu jinsi vile nilitafuta hao watoto nikakuletea, alafu tena mtoto mmoja ameondolewa na clone, huyu mwingine tayari tulikuwa tumemaliza shughuli zake. Unajua kutafuta hao watoto ni kazi nyingine ngumu.
Hata usijali na kutafuta watoto, kwa kuwa mizimu atatupa watoto wengine.
Hai, kwani mizimu hii mbona haikuona kloni ikikuja?
Ni kwa sababu wajua, subiri nikuelezee.
Mbona haikuona kloni? Eh,
Unajua clone ni kazi yangu mimi na wewe, na tuliunda clone tukaipa nguvu.
na ndio mzee wa mababu nakuuliza, hawa watu tunasema wazee wetu wa mababu, wakati koloni inatunyemelea, mbona hawakutuarifu kwamba ndio huyo tujiandae?
Sherewa,
Kwani nini tunakutwa hapo alafu hata hatuwezi kujimudu hata?
nilishuku
Hebu fikiria, fikiria hiyo jambo, fikiria.
lazima kuwepo na jambo, kwa kuwa nilihisi mbiu ya mgambo ikilia, damu ilikuwa inachemka pale wakati na ambapo nilikuwa naangalia mle nje.
Eh. Hey, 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 hey. Hey, hey.
Lakini hata usijali
Mzee wa mababu, kama singekuwa na miguu ya ujana. Hey, hey. Tungelambwa hakika na kulo. Na vile alikuja kama amefura. Hey.
mzee, kwanza alikuja na begi.
Hey, na begi kubwa. Kwani alikuwa anataka tuweke kwa begi?
Clone alikuja kutumia begi, na sasa si unafahamu, inapaswa tuandae jinsi na ambavyo tutakavyofanya.
Hey. Lo, jameni. Hii kazi yote tunafanya kuloni. Kazi yote tunafanya kuloni na haribu. Kila kitu tunafanya kuloni na huyu kuloni kama hata tulimtengeneza, mbona hatuwezi kumharibu? Mbona hatuwezi kumharibu mzee wa mababu? Kwani atakuwa kila siku kizuizi?
Mzee, hasira haiwezi kasuluhisha maneno.
Kizuizi kila wakati. Mimi hata kama ningekuwa na upanga ningemkata mimi. Ningemkata.
Wataka kupigana na clone, sivyo?
Mzee, ile uchungu nasikia biashara zangu zikiharibika na mambo yote ikienda chini nikiona na macho yangu.
Naelewa kwamba sasa hizi hauwezi ukafanya shughuli ya kuwinda na kusafirisha watoto.
Haki, niko na shida kubwa sana. Umaskini sasa unaanza kuniandama. Mzee wa mababu, umaskini unaanza kuniandama bwana. Si ujaribu bwana, jaribu. Wewe ni nani mzee wa mababu?
Mzee,
Nguvu ulizo nazo zaenda wapi wakati tunakutwa na majanga kama haya?
mzee,
No, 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 no.
nilikuelezea
No, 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 no. Hapana.
asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu.
Hai, ni hasara kubwa. Hai ni hasara.
Usivumbwe macho na hasira. Naam, utakohoa hadi ufe ukiendelea kuzungumza tu kama chiriku.
Oh no.
Mimi najua ni kwa nini nimekuita hapa sasa hivi. Ni kwa kuwa niko na mpango.
Oh.
Naam,
Hey.
niko na mpango jinsi na ambavyo tutakavyo mtuliza malkia na kumaliza shughuli yetu ya kafara.
Mzee wa mababu, nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Zungumza
Kitu cha kwanza na kuelezea mzee wa mababu. Kwanza tutafute njia ya kuharibu koloni. Hata kama koloni bado atakuja na alikuja hata kama malikia yako hapo na hata huyo malikia hakutusaidia, kama bado wako si bado atatudisturb tu.
mzee, chunga mdomo wako, chunga mdomo wako mzee.
Huyu koloni kwanza. Koloni.
Malkia sio mtu wa kutaja hivi hivi.
Na koloni mbona hakumweza kumzuia?
Tulia mzee.
Wewe wacha kunionyesha kidole.
Ah,
Tuko na wewe hapa kwa ajili ya hii suala.
mzee, wataka kupigana na mzee wa mababu?
Tuko hapa kwa ajili ya hii suala. Ha?
Wataka kupigana na mzee wa mababu?
Ni mimi ndo napata hasara.
Mzee, hasira yako, hasira yako usiniletee mzee.
Mimi ndo napata hasara mzee wa mababu. Mimi ndo napata hasara.
Nakuonya mzee mpumbavu.
Mizigo zangu zimekwama.
Sikiliza mzee, sitokuonya tena. Chunga ulimi wako. Mimi ni mzee wa mababu na sasa hivi naweza nikakuangamiza. Chungana na mimi mzee, chungana na mimi mzee, chungana na mimi. Sasa hivi mambo inazidi kuchemka, na usipochunga ulimi wako, kitakachozaliwa utakinyonyesha. Mimi ndiye na ambaye nilikuita hapa, sio wewe uliyeniita hapa. Kwa hivyo nikizungumza, kazi yako ni kunisikiliza. Wewe mzee Kinyambizi, mzee Kinyambizi,
Wamuita tena Kinyambizi aje tena. Utuunganishe pamoja.
Oh, mzee wa mababu, mzee Amos,
We, kwanza tulia.
nini kinaendelea?
Kabla hujaanza kuingia kwa maneno yale iko hapa, kwanza unauliza
Ninataka kujua kelele ama ulionaje?
yale mambo tumepitia ni makubwa. Eh?
Ulisikiaje?
Eh?
Nimesikia
Eh?
Kelele ndio imefanya tukakuja
kelele kubwa sana.
We Kinyambizi, hata wewe ni mmoja tulinyongwa pamoja na wewe na bado unasema nini wewe?
hapa.
Sikiliza kwanza ujumbe wa mambo.
Nimesikiliza,
Yep. Sasa wacha nikwambie Kinyambizi.
niambie.
Mimi nikiwa mzee Amos nilitumaniwa nilete watoto tufanyie malkia wetu wa ugaibuni wa ule, yani mfalme wa ule wa mizimu zetu mikuu ya ukuu kabisa. Sasa nikaambiwa nikapewa kazi na mzee wa mababu.
subiri, nitakuacha uendelee na usimulizi wako. Kijana,
Ndiyo mganga,
nafahamu ya kwamba mizimwi wanakutumia wewe kutuletea watoto.
kweli mganga.
Sasa hivi nahitaji watoto 6 haraka iwezekanavyo, kwa kuwa mambo imechemka.
Mzee wa mababu.
Tulia mzee,
Mganga, mambo hayafanyiki hivyo,
wasemaje?
mambo hayafanyiki hivyo.
Kijana, sikiliza, ni nani alikupatia kazi ya kuleta watoto?
Ndiyo. Kazi hiyo napatiwa na mizimu ya mababu.
Naam,
Ndiyo
na ndiposa nakuelezea kwamba mizimu wanahitaji kutupa kafara ili tuweze kumpa Malkia nguvu apigane vita hii, kwa kuwa vita hii si vyetu tena.
mganga, watoto hawatafutwi hivyo haraka unavyosema. Uongo, uongo.
Basi tufanyeje?
Kazi hii si rahisi
Basi mimi ndaita wazimu mizimu wenyewe wakupe watoto uniletee, ama uende uletee watoto wao wenyewe, kwa kuwa nikiita mizimu mizimu watakasirika na wewe.
We mzee nani,
Tulia mzee.
Hebu ngojea kwanza Kinyambizi, mzee wa mababu, mzee wa mababu.
ngoja kwanza,
Ukisikia, ngojea kidogo.
kwani hiyo kazi si mimi nafikiria analetea mimi tena namna gani?
Ngojea kidogo mzee Kinyambizi. Nataka mzee wa mababu aelewe kwamba akisikia kijana akimwelezea mambo, anafaa ashauriane na mizimu zetu, mababu zetu, awaulize ni kwa nini hii kazi iwezi fanyika haraka, ndio wampatie direction. Na ndio kila wakati tunapoenda kufanya kitu chochote katika kazi yetu tunapata nini? Mambo yetu inaharibika. Kulon, kulon, kila mahali kulon, kila mahali kulon, kila mahali kulon.
Sasa acha nikuelezee,
Sasa
Eh? Eh?
nitazungumza ama niwaache muendelee kupiga porojo yenu.
Hapana, tulikuwa tunataka ufate maoni ya kijana vile nakuelezea.
ndio
Nami nahitaji damu.
Si ndio mpaka usikize vile nakuelezea.
Naam, kwa hivyo sitasikiliza mizimu, lazima watafanya jinsi na ambavyo nawaelezea.
Yeah.
Kijana, utanipa watoto unipi?
mganga, mambo hayafanyiki hivyo. Kuna mikakati jinsi ya kutafuta watoto hao na mababu, lazima niongee nao ndo wanikubalishe, ndio nitafute watoto ndo niwakuletee, lakini siwezi waleta hivyo hivyo tu.
Ah, Ama kweli kijana, umeshaanza kuwa mpumbavu, sio?
Mganga,
Umepewa kazi lakini wewe umekuja kulalia kwenye kazi yako.
mganga, narudia mara ya mwisho, kuna mikakati jinsi ya kutafuta watoto hawa. Siwezi enda tu mtaani niwatafute kiolela olela.
Mizimu njooni.
Kuna mikakati, kuna mikakati mganga, kuna mikakati
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kuna mikakati.
ndio.
Basi mimi nimeondoka, niwaache basi nyinyi na mikakati yenu muendelee kupanga. Kikiwaramba msinitafute, na nimeenda.
Mzee Amos. Huyu mzee mababu anatuambia nini hapa?
Unajua kila kitu nikiambia mzee wa mababu tufanye hivi, yeye hunichukiza tu na neno sikiliza.
Na sasa atanyongwa.
Ananigeuzianga zote, nitakufanya mbuzi, nitakufanya kondoo, nitakufanya sijui chura, nitakufanya sijui nini, mpaka hata mimi nimeanza kushituka. Kwa nini mimi ndiye nafanyia kazi ya kunibadilisha kila wakati?
Mzee mababu huyu.
Ati wewe nitakufanya mbuzi kila wakati, ukimwambia umekosea, nitakufanya mbuzi.
Angalia.
Mzee Amos sasa ni
Huyu mzee wa mababu inatakana awe pia awe mtu wa kuelewa.
Kwani huyu jamaa kwa aje huyu?
Unaona? Ingawaje ameniponya kama nimevunjwa vunjwa na kuloni. Lakini sasa naye anaenda inafaa sikize.
Unajua huyu kijana namuelezea ukweli wa mambo.
Unajua akienda haraka haraka huyu anaweza shikwa uwawe.
Na yeye mwenyewe tukiongea tukifanya shughuli zetu anasema haraka haraka haina baraka,
Na baraka.
Haina baraka.
haina baraka. Na yeye tena ndiye anasukumiza hizo haraka, anasukumiza hizo haraka.
Haraka.
Kwani huyu kwani anatuchenga namna
Hayo
Na mzee
gani?
ndio mimi nashangaa sana.
Amos akiendelea kuwaita mababu bila idhini yangu, maana mababu wanaongea na mimi ndo nilete hawa watoto, mganga atapanishiwa.
Na hajajua, hajui hilo.
Na hajajua anafanya makosa, anafanya makosa.
Hiyo hajui.
Unaona, kwanza ile makosa amefanya.
Yeah,
Kwanza kazi kubwa ni ya malkia wetu, hatukutimiza.
yeah,
Nikamwelezea mzee wa mababu, hebu harakisha masaa, tunaona masaa ya kufanya kazi yetu inaendelea kwamba akasema hey, haraka haraka haina baraka, oh sijui mwenda haraka sijui nini.
yeah. Kwa mbaya. Yeah,
Nikamwelezea kazi saa inaenda hivi, tumechukua watoto nimemletea, bado anarukaruka na hizo visanga zake, sijui wakadangatanga shawa, sijui makadangadangala, sijui makana nokorokoro,
yeah, yeah,
Ni kama
yeah,
sijui bwana, unashindwa sasa hivi.
anarukwa na kichwa saa zingine.
yeah,
Ni kama anarukwa na
Sasa kitambo tumalize wa kwanza, wa pili tunamuweka kwa
yeah,
mzee
utaratibu. Bwana, kloni ilitokea
Amos, wacha ni
yeah.
imebebana na imefura. Ungengojea wewe.
Ah, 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 ah,
Hata malkia alienda kabla
mimi kuloni
ah, ah,
hajatimiziwa.
siwezi ngojea kuloni.
ah, ah.
Mimi siwezi ngojea kuloni.
We,
Mimi siwezi hata ngojea kloni.
we.
Nilivunjwa hii mkono na nikavunjwa mguu.
Eh,
Na kende moja likaenda. Nikang'olewa kende moja, saa hii hata sina nini.
Huyu jamaa nilimpata akiwa hali mahututi, hata mimi ndio nilimsaidia saidia.
Sasa hata mzaa
Mimi
eh, eh, eh,
mababu, ingawa mzaa mababu
nilimsaidia saidia.
eh,
nilienda akaninyorosha, unaona,
eh.
Nilimsaidia saidia.
ndio mkono ikawa mzuri.
Na mguu pia ikarudi mzuri.
Lakini wacha nikwambie mzee Amos kitu moja.
Yeah,
Huyu mzaa mababu vile mimi nimeona, saa zingine unaona wale mababu wanamkujianga na wanajaza kichwa yake sana, wanaanza kupiga ndani ya akili yake mpira.
yeah, yeah.
Ndio sababu naona kirukaruka.
Na mganga, mzee Amos, mganga asipochunga naona kichwa yake itaruka.
Alafu wewe awa mzee Kinyambizi, wakati nguvu zikiwa mingi, si ndio mambo inafaa iwe mzuri?
Ataruka kichwa.
Ndio
Nguvu zikiwa zimejaa hapo, si hata itazingira maadui zetu. Sasa kama koloni inapita hizo nguvu mpaka inakuja inatunyakua,
itazingira maadui. Jamani,
Yeah,
kwani hizo nguvu zake nyingi ni za nini?
shangaa. Yaani kuloni
Hizo nguvu zake zinateremka ni za wapi Kinyambizi? Zinatoka wapi na zinaenda na kwani zinafanyia yeye peke yake kazi?
yaani kuloni aliingia.
Nakwambia koloni alituharakisha tukaondoka, hata hatukuwa tumemalizia malkia kazi yake.
Mimi siwezi kungojea kuloni bwana.
We nilienda kama
yeah,
Kuloni siwezi ngojea.
singekuwa na miguu za kijana, si oh,
yeah,
Sasa hata nimemuuliza jinsi ya sisi tunaweza kumaliza hii kuloni iishe.
tungekusanywa pamoja.
Unajua pia ameshindwa.
Kuloni,
yeah.
huyu kuloni.
Hii
Na
Na sisi
kuloni
mzee Amos,
na mimi ndio nilitengeneza pamoja na mzee wa mababu. Sasa mzee wa mababu ameniwachia shughuli zote.
na tena imewashinda.
mzee Amos, na ueleze mganga kuwa akiendelea kuwaita mababu bila idhini yangu atakufa,
Tena imetushinda.
Hata akiramba.
atakufa,
Atakwambia utakuwa mbuzi.
Hata na unajua nini?
atakufa. Mimi ndio naongea na mababu moja kwa moja,
Na tena nageuzanga watu kuku.
Kuku.
hiyo sitambui.
Kijana wangu aligeuza kuku, mfanyikazi wangu wa mkono akageuza kuku.
Asipo nitafuta niongee na mababu ataangamia.
Na nakuuliza
Umweleze hivyo.
Sasa wewe shida ni mababu wakati anawaita.
mzee Kinyambizi, na mimi nilikuwa nikifikiria shughuli zingine. Si tungejaribu kujaribu kule Pemba tu ndio tumpatie huyu jamaa support.
Si ndio?
Ule wa tujaribu kama tunaweza enda Pemba. Kwa sababu naona huyu wa Kenya bwana ni kama kutukulia na tukulia bwana.
Tutaenda pia. Huyu
Amos, eleza mganga, na narudia mara ya mwisho, ataangamia akiwaita mababu bila kupitia kwangu.
Na sisi akitufanya kondoo na
Na wewe unaona
Hawezi,
akitufanya mbuzi, wewe
nini?
hawezi,
utatusaidia wapi?
Au na wewe au
hawezi, hawezi. Mimi naongea na mababu moja kwa moja.
Unajua mimi naogopa kuwa mbuzi. Watu wanione fanya me
Usiogope mzee Amos,
unaona hawataki
me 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 kama mwana nani, mimi niko
usiogope, usiogope,
unaona vile
mwanadamu.
usiogope.
anarukaruka, unaona ameanza kukonda, anaisha anaisha tu.
Anaisha kweli kweli.
Huyu si atakufa tu hivi karibuni. Vile namuona, unaona hiyo mababu hao wale wameanza kumnyonya.
Wameanza kumnyonya kweli.
Ni kama yani hawatekelezei, unaona, na anahitaji vitu mingi mingi mingi,
Mweleze.
Hii mambo kijana, hii kijana hii
mara mayai ya nyoka, mara anataka makucha ya chui, sijui ndio. Hata mimi alinishangaza, akaniambia siku moja ati nipelekee makucha ya chui. Kashangaa, chui unaweza kumpata namna gani eh?
We Kinyambizi. Na nyinyi Kinyambizi, wewe mtu akikutuma makucha ya chui, wewe ni mnyama uende ukae msituni uende ukate chui makucha.
Hata wakati nilikuwa tunaenda kunyemelea chui, nikasikia tu sauti nenda, ingawa ilikuwa bahati haikunipata.
Utainyemelea wewe uiweze?
Alafu tena nikarudi, akaniambia ukuje na maziwa ya nyoka. Maziwa ya nyoka sasa nitapata wapi?
Sasa maziwa ya nyoka
Nyoka unyonyesha kweli?
Sasa maziwa wewe umeiona maziwa ya nyoka wewe?
itatoka, maziwa ya nyoka itatoka wapi?
Na ndio nakwambia akitufanya mbuzi wewe utatusaidiaje?
Mimi
Nitawasaidia. Mimi naongea na babu moja kwa
Ama kondoo?
naona kameanza kurukwa kichwa,
moja, moja kwa moja.
Mimi nimeanza kufikiria mambo tofauti.
kameanza kurukwa kichwa.
Nimeanza kufikiria mambo tofauti. Tutaona tuta reinforce it.
Ngoja kwanza, unaona nini?
Ole wenyu enyi wapumbavu, mkienda kujadiliana mambo ya kipumbavu na kishenzi na ujinga na kusengenya mimi mganga. Clone atakuja na atawaangamiza.
Ngoja mganga,
Ngoja nikuelezee kijana, tulia nikuelezee kijana.
ngoja mganga, Eleza
Sasa hivi nimetokelezea hapa hivi, nimepatana na Clone, na endapo mtaendelea kujadiliana kishenzi, kitawalamba.
Mzee wa mababu, kabla uende.
Mzee wa mababu
mganga.
Hebu kabla uende tunauliza, je, wakati umemwona clone, umechukua hatua gani kwa clone?
Endelea kuniuliza maswali ya kishenzi, endelea kuniuliza maswali ya kipumbavu,
Unasikia bila anajibu.
na ukumbuke mmeketi hapo mkaweka kikao jinsi na ambavyo mtanizungumzia mimi.
ameanza, ataanza kolongo, ataanza godongo
Babu wa mababu.
Kumbuka mimi ni SMO1, mzee wa
longo longo lo tam tam tam
Sikia,
mizimu,
ding ding tam
ameanza kodongo dongo loa.
kolongo lo tam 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 ding ding ding,
Unaanza kusikia vile ameanza.
na
ataanza
Ataanza tu saa hii.
hakuna siku na ambaye
na
Na wewe ukikuwa mbuzi utakufananaje wewe?
mwanafunzi atashindana na mwalimu wake.
mimi nikikuwa mbuzi, bora tu wasinichinje, nitakula hii matawi, sijali.
Na pia kumbuka, katika ulimwengu huu kuna tofauti kati